Chenye kichwa cha somo kinachosema taka neno moja toka kwa Mungu. Duniani kuna maneno mengi, lakini katika maneno mengi sio yote yatakuwa yana faida, ila neno moja litakuwa lina faida. Ngoja nikwambie kitu. Ziko nyakati tunapita au unazipita au tunazipitia, ni nyakati ambazo maneno ni mengi na ni magumu, inachanganya, kwani yanakuja kwa design nyingi. Kumbuka kichwa cha somo kinasema taka neno moja kutoka kwa Bwana. Kuna maneno mengi. Tunaposema maneno mengi, tunakutana na vitu vingi ambavyo vinamkabili maisha ya mwanadamu. Na katika vile vitu vingi, maneno ni mengi. Na kuna vitu vingine unakutana navyo vinakuchanganya. Kuna maneno hayakusaidii. Katika maneno mengi tunayokutana nayo, vita tunavyokutana navyo, sio kila neno linafaa. Mengine ni kwa ajili ya kukuangamiza na kukuteketeza. Lakini nataka leo nikwambie, taka neno moja tu. Maana kwenye wingi wa maneno hapakosekani maovu, maandiko yanasema hivyo. Lakini pamoja na kuwa na kuna maneno mengi unapitia, lakini taka neno moja kutoka kwa Bwana. Sema amen. Sema amen. Taka neno moja kutoka kwa nani jamani? Ziko nyakati unajitetea kwa mambo unayopitia, na saa nyingine inafika mahali unashindwa hata cha kusema. Why? Umepambana, lakini kadri unavyopambana ndivyo vitu haviendi. Saa nyingine unajipendekeza. Ziko nyakati tunapita, tunapambana. Kadri unavyopambana ndivyo vitu vinagoma. Kadri unavyopambana ndivyo unazidi kuporomoka. Kadri unavyopambana ndivyo vitu havisogei. Ziko nyakati mpaka unajipendekeza kwa watu. Nataka nikwambie mwanangu, unajipendekeza kwa uliojipendekeza kwao, nao wanakuumiza, wanaongea watakavyoweza kuongea. Nataka nikwambie mwanangu, ifike mahali usijipendekeze kwa mtu, jipendekeze kwake aliyekuumba, ndiye anayejua hatima ya maisha yako. Ziko nyakati unapita mpaka unatamani kukimbia. Ziko nyakati vitu vinagoma, hebu sema vinagoma, zinakosa balance, unashindwa nafanya nini, maana kila unachokiendea kinakukataa. Ziko nyakati mambo yanakuwa magumu mpaka unafika mahali unajipendekeza kwa watu fulani kama watakuelewa, lakini nao pia hawatakuelewa. Unajipendekeza kwa jirani mtu kama atakuelewa, unajieleza, unajieleza, jamani niko hivi, jamani mnielewe tu, hawatakuelewa. Nataka nisema habari njema za Yesu. Ni kweli hawatakuelewa, lakini nimeleta habari za Yesu. Yuko atakayekuelewa atasema neno moja. Katikati ya maneno mengi kuna neno litakuja leo. Hebu mwambie mwenzako hawatakuelewa. Na mazingira si ajabu ikagoma. Mazingira nayo yanagoma, yanakukataa. Lakini nataka nikwambie kuna neno moja litabadilisha historia ya maisha yako. Sema basi amina kama unabarikiwa. Kazi inagoma, haiendi kama ulivyotarajia, ndoa inayumba, unakosa majibu, ni faraka tu, watoto wanayumba, unakosa majibu, magonjwa, vita kila kona. Unapojaribu vitu inakuwa sivyo. Unajikuta kila kona ni vita. Na unajaribu kujichunguza kwamba nimekosea wapi, hakuna kosa. Unajaribu kuchunguza maisha yako kuanzia asubuhi mpaka jioni, ni kwamba sina akili, mbona nazidi kufeli, mbona watoto wanafeli, mbona faraka inazidi kuongezeka, mbona nyumba sijengi, mbona vitu haviendi. Nataka nikwambie kuna maneno yamesemwa. Kuna waliokaa kwenye vikao wakasema kwamba utashindwa, wakasema kwamba utaolewa, wakasema kwamba utaenda viwango vya baraka. Lakini nataka niseme, nimekuja nikwambie, na Bwana amenituma nikwambie, taka neno moja kutoka kwake. Neno likitoka kwenye kinywa cha Bwana itageuza kila neno, itakuwa zero. Mtu mmoja aseme amen. Taka neno moja tu, mengine yote ni maneno, mengine yote yanaitwa vita, majaribu, mengine yote yanaitwa sijui maneno, lakini liko neno moja nimekuletea leo, itabadilisha kila neno iliyotamka chochote juu ya maisha yako. Inafika mahali hata uliowatarajia wanageuka, au mtu anageuka anakuwa mwiba. Kama sio mwiba bado hana msaada. Unashangaa uliyemtegemea kubebe Tena msaada, anakuwa mwiba, na hata kama hatakuwa mwiba bado hana msaada wa kukupa. Yamkini unategemea kaka, yamkini mume, yamkini rafiki, yamkini mtu yote, lakini unaowategemea nao hawana msaada. Na sometimes wanageuka kuwa mwiba, na sometimes wanageuka kukusema, na sometimes wanageuka kukuumiza, na sometimes wanageuka kukuwekea vikao. Asema Bwana wa majeshi, kila aliyewekewa kikao na leo yuko kwenye madhabahu na ananifuatilia popote pale, imani yake weka kwa Bwana. Kuna neno litakuja leo. Kuna neno litakuja leo. Hakika wote waliokuwekea vikao wakakugeuka wakawa miiba kwenye maisha yako, hiyo miiba itarudi kwao, maana kuna mmoja anakwenda kuinuliwa, kuna mmoja anakwenda kupenya. Sema amina kama unabarikiwa. Mguse mwenzako mwambie, wote waliokuwekea vikao wakageuka watakuwa miiba kwenye maisha yao, sio kwako. Unategemea kwamba labda wangekutia moyo. Baada ya mkini unategemea mtu angekutafutia kazi. Unaweka imani kwa watu. Leo nakufundisha, toa imani kwa watu. Nataka ulete imani hapa. Leta imani kwa Yesu. Halafu nikupe neno ambalo amenipa. Halafu nikikupa hilo neno, katarajie kuona matokeo makubwa Bwana. Umeanzisha jambo la baraka kwa furaha, lakini kadri siku zinavyoenda unaporomoka kiafya, kindoa, kiuchumi, kujenga nyumba, unashangaa mambo yanakuwa magumu, huoni upenyo. Umeanzisha jambo la baraka, badala uone unapanda, unashangaa unaporomoka. Umeanzisha mradi fulani, badala uone mafanikio, unaporomoka. Uko kwenye ndoa, ulichotarajia kwenye ndoa kwamba kitatokea kati yako na mume wako na mke wako hakitokei. Kinachotokea ni vita. Kila ulichotarajia kimegeuka kuwa teso kwako. Unajaribu kujenga, unashangaa nyumba inakuwa ngumu kuendelea, kipato kinakuwa ngumu, upenya utokei tena. Lakini mwanzoni ulianza ukiwa na furaha. Hii ni ishara, kuna maneno alishatanguliza kwamba kama anaanza jambo hili kwa misheni hatafika popote pale. Tunatangaza hafiki popote, anajitahidi. Wanatamka, na wanapotamka wanaachilia roho ya laana. Nataka nitamke, nimekuja kwa neno la uzima. Kila kilichotamka kwenye eneo lako lazima tutamke neno la uzima, tukafute kila neno la mauti. Hebu sema leo neno la mauti linafutwa. Nafanya kinaporomoka. Na unajua kitu kikiwa kinatarajiwa, ulitarajia kupata kitu cha furaha, ulitarajia kuona neema, ulitarajia kwenda level ya baraka. Unapoona vitu haviendi, nafsi inainama. Unapoona ulichotarajia kitokei, nafsi inainama. Kitabu cha Mithali tusome. Kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali mlango wa 13. Kitabu cha Mithali mlango wa 13. Fungua Biblia yako pamoja na mimi. Kitabu cha Mithali mlango wa 13 mstari wa 12 hadi 14. Anasema hivi, 12. Kitabu cha Mithali 13 mstari wa 12. Anasema, kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua. Hebu sema pamoja na mimi, kilichotarajiwa. Sema basi kwa sauti, sema kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Kila ambacho ulikuwa unatarajia kwamba kingetokea hivi, nimepanga kienda hivi, nimepanga kabla mwaka sijamaliza nitapata 1 2 3, lakini ulichotarajia kinakuwa zero. Ulitarajia kwamba kuna mambo yatatokea kwa namna moja nyingine, alafu itakupeleka level ya baraka, lakini inakuja tofauti. Maandiko yanasema kile ulichotarajia kikichelewa kuja, moyo huugua. Mtu likishakuja ni mti wa uzima. Ni maombi yangu leo, ulichotarajia kuanzia mwaka uanze mpaka leo na hujakipata, kiweze kukufikia kabla mwaka hujamaliza.
Hivi nasikika kweli mahali hapa? Ni maombi yangu, ulichotarajia, ulichomwomba Bwana, unachotamani kikufikie katika jina la Yesu kabla ya tarehe 1 mwezi wa 12, wakati watu wanavuka mwaka hapa katikati, kilichotarajiwa kwenye ndoa, kilichotarajiwa kwenye familia kikatokee, ili utukufu umrudie Bwana. Hebu sema basi amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Mti wa uzima uje ndani yako leo. Kila ambacho unatamani ufikie ukafikie kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo kila ambacho kimetarajiwa kikikawia kuja, nafsi inainama. Alafu naanza kujuta. Ninajuta kuolewa, ninajuta kuzaa, ninajuta kukopa, ninajuta kuanzisha kitu fulani, ninajuta kuokoka. Unaanza na majuto yanakuja. Kishaona tu unajuta, elewa kuna kitu kimezuiliwa mahali. Pamoja kwa kuna kitu kinaweza kikachelewa, lakini mpango wa Mungu. Sasa utajuaje? Ukishaona kitu ulichotarajia hakitokei, halafu ndani kwako unasikia uchungu, ndani kuna piga kelele, ndani kuna umia, maana yake lile jambo katika ulimwengu wa roho imeshaachiliwa, ni la kwako, ila kwenye ulimwengu wa roho wako waliozuia. Kwa ile uchungu inapokuja, inakuja kuhakikisha, kuashiria kwamba kuna kitu kinatakiwa kitoke, lakini kimezuiliwa mahali. Na mimi nataka niongee na watu ambao majibu yao yamezuiliwa, na ndani kwao kila wakikaa wanaona duka kubwa, wanaona biashara kubwa, wanaona hatua nzuri, lakini hawana namna ambayo wanaweza wakafikia haraka. Nataka nitamke kila ambacho umekukusudia kufikia na hakijatokea na ni mpango wa Mungu, lazima waliokamata waachie ili Bwana apitishe alichokikusudia. Utajuaje hiki ambacho nakitarajia na hakijatokea bado, hakijazuiliwa? Namba moja, kama jambo unaliwazia lakini hakijatokea bado, unatamani ufikie, lakini kila ukikumbuka hilo jambo unasikia amani, hiyo ni ishara hilo jambo halijazuiliwa, inasubiri saa. Sasa nataka wale watu ambao majibu yao yamezuiliwa, ndani kwao wana uchungu, wana maumivu ya mambo fulani ambao wanatarajia yatokee, halafu yatokee. Nataka niseme hivi, kama yamezuiliwa na mapepo, wachawi, mizimu, lazima wataachia leo, lazima watasarenda leo. Mtu mmoja apige kelele aseme lazima waachie. Mstari ule wa 25 anasema, mwenye haki hula akishibishwa nafsi yake, bali tumbo la mtu mbaya litaona njaa. Na nyakati kama hizi, usipokuwa na imani ya kujua mahali pa kuweka imani yako, ndio kipindi ambacho adui zako wataanza kushangilia na kutabiri kifo chako. Kipindi ambacho mambo yanakuwa magumu, kipindi ambacho vitu ulivyotarajia vitokea vitokee. Ulitarajia mtoto wako awe mwema, anakuwa mbaya. Ulitarajia kwamba mngepanga 1 2 3 ingetokea, imegeuka imekuwa mateso. Kipindi kama hichi kinapotokea, ni kipindi ambacho adui zako watashangilia na watapiga makofi na wataanza kutabiri ya kwamba bora la kwetu limetimia. Oh, nataka nitangaza wana balaa blue, maana la kwao halitatimia, la Mungu wetu litatimia, na ulichopanga kitatimia. Angalia mtu amekaa pee, natamka cha kwao hakitatimia, cha kwao hakitatimia. Kipindi ambacho wanatabiri, wameona umekwama, wameona umefika mwisho, umekonda, unakosa direction, hata chakula ni shida, kuvaa ni shida, vita ndio wewe, maneno ndio wewe, vikao ndio wewe. Nataka nikwambie mwanangu, kipindi kama hichi jaribu kuweka imani kwa Bwana wa majeshi, alafu funga mdomo, mpe Bwana apigane vita vyako. Ziko nyakati nyamaza, alafu Bwana apigane vita vyako. Roba shaka, ziko nyakati kwenye hiyo ndoa, ziko nyakati kwenye hiyo familia, ziko nyakati kwenye hiyo boma, usishindane nao, maana kushindana nao utakuwa kama mpumbavu. Wacha watabiri, maana wameshaona limetokea 1 2 3, wanafarakana, hakuna kitakachoenda, amekwama kujenga, amejaribu imeshindikana. Waambie haijashindikana, yuko anayekuja, liko neno linakuja, liko neno linakuja, na hilo neno liko mahali hapa leo. Wote waliokupiga vita watamwona jemedari wa vita atakavyojibu vita vyako. Ipe muda. Muda ni rafiki.
Itabeba majibu. Kuna mtu yuko hapa, muda wako unabeba majibu. Muda unabeba majibu. Saa inakuja watatambua Rozi sio Rozi wa kawaida. Saa inakuja watatambua Mama Hebron sio Mama Hebron wa kawaida. Saa inakuja watatambua Danieli sio Danieli wa kawaida. Watajua ni mkombozi wa familia. Ila saa hii hawakutambui, maana unachokibeba kinapigwa vita, hata kionekani. Wamekupromosha, wanakupiga vita, lakini nataka nikwambie, anayepigwaga vita huwa hafi. Kinachopigwa vita ni unachokibeba, na unachokibeba hakitakufa mpaka kimezaa matunda, mpaka kimezaa matunda, mpaka kimezaa